Tuwe na mpango ya matibabu. That's what we want. Ama namna gani jameni? Si ndio? Kila mtu, hata Biblia inasema kila mtu atabeba mzigo yake. Nyinyi kama watu wa hapa Murang'a, si kila kiongozi anapimwa na ile kazi amefanya? Kuna mtu anapimiwa matusi, kuna mtu anapimiwa mambo ya ukabila, kuna mtu anapimiwa mambo ya chuki. Kila mtu apimiwe na ile kazi amefanya. Kama umejenga kanisa, kama umejenga barabara, umeunganisha stima, umepanga mambo ya kilimo, umesomesha watoto wetu, umepanga mambo ya afya, hapo kila mtu ndio atafanya nini? Atapimiwa na kazi yake. Na ndio hata wale wanashindana na sisi, mimi nimewaambia hakuna haja ya ugomvi, hakuna haja ya matusi, hakuna haja ya chuki, hakuna haja ya ukabila. Nyinyi leteni scorecard yenu, mimi nitaleta scorecard yangu, hawa wananchi wataamua. Si ni kweli? Yes. Yule amejenga barabara akuje na barabara ile amejenga, mimi nitakuja na ile nimefanya. Shule waamue ile, walete ile shule wamepanga, mimi nitakuja na yangu. That's how we are going to move the country forward. Kwa hospitali yetu na zahanati zingine. Nimeuliza huyu anayesimamia hospitali yetu hapa Kidhumo Mission, huyu muungwana ameniambia kwa hiyo pesa wamepata shilingi milioni 90, 90 million shillings imeingia kwa hiyo hospitali. Na amenieleza kwa sababu ya SHA wameongeza bed capacity from 36 to 66. Huyu muungwana ameniambia mwenyewe. Na ameniambia zamani alikuwa anahangaika kwa NHIF kupigia simu huyu, kuomba yule, kwenda pale akitafuta pesa. Siku hizi anakaa kwa ofisi yake, pesa inatoka SHA inakutana na yeye kwa ofisi. Sio kama tunaelewana? So kwa wale ambao mnasema SHA haifanyi, kuja ongea na huyu administrator wa hii hospitali, atawaambia ukweli. Ama enda kwa any hospital, they will tell you the truth. So tunataka tushirikiane namna hiyo. Na Kenya hii, nataka niwahakikishie watu wa Murang'a na Kenya, tutabadilisha Kenya hii kwa miradi na mipango ya maendeleo. Ile hatuwezi kufanya ni makelele, siasa, matusi, chuki, hiyo haiwezi kutusaidia. Lazima tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana kufika hapa Murang'a na nitakuwa hapa tena na tena na tena. Na mimi si mgeni Murang'a, ni kweli ama si kweli? Kuna makanisa mingi tumejenga pamoja na nyinyi. Kuna kazi mingi tumefanya pamoja na nyinyi. Nikiongea na nyinyi sasa, mimi na huyu Alice, waziri wangu wa mambo ya ardhi na manyumba na public works, hapa Murang'a, ile pesa ambayo tumeweka Murang'a ni 27 billion shillings kupitia kwa ofisi ya huyu mama peke yake. Mnanielewa? Hapa Murang'a tunajenga soko 25. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Murang'a bila ya kusema maneno mingi. Kuna serikali imejenga soko 20 hapa Murang'a? Tuambie ni ukweli. Si ndio? So hapa Murang'a tunajenga nyumba ya kwanza 5,000 ambazo zinaendelea hapa Murang'a. Hapa Murang'a tunajenga hostels ya vijana wetu. Vijana 4,500 watapata mahali pazuri pa kulala. Mimi wakati nilikuwa hapa last week nilianza pale Kiharu TVET kuanzisha hostels. Tuko na hostels in every technical training college katika university yetu na katika KMTC, kwa sababu tunataka masomo ipatikane mahali kuna environment ya watoto wetu kusoma vizuri. That is how we are transforming Kenya.
Na ni kwa sababu niliwaeleza wakati nilikuja kuomba kura zenu ya kwamba tutaendesha program ya housing. Today in Kenya, housing peke yake inaajiri vijana 640,000. Tumeweka bilioni 27 hapa Murang'a, na Kenya mzima tuko na miradi ya karibu bilioni 600. Ukienda hapa Makenji, si ni Kandara? Hapa Makenji mtaona ile nyumba inaendelea hapo. Ukienda across the road ambaye sasa ni Gatanga, hapo tunajenga nyumba zingine 2,000. Hapa Kiharu hapo town, Murang'a town, tuko na manyumba hapo tunajenga. Na Kenya mzima, Nairobi, Kisumu, Eldoret, Nakuru, Nyeri. Mkienda Nyeri mtaona mahali inaitwa Blue Valley. Tumejenga nyumba kule ghorofa 15. Na kila sehemu ya Kenya, kwa sababu tumechelewa kupanga mambo ya kubadilisha taifa letu la Kenya. That is why we must up our game na kuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. Na mimi nawashukuru sana kwa sababu nyinyi ni watu wale wanasemekana mnaweza kusoma barua hata kabla haijatoka ndani ya bahasha. Si nyinyi mnafuatilia maendeleo? Si mnataka tujenge barabara, tuunganishe stima, tuwe na mpango ya affordable housing, tuwe na mpango ya matibabu. That's what we want. Ama namna gani jameni? Si ndio? Kila mtu, hata Biblia inasema kila mtu atabeba mzigo yake. Nyinyi kama watu wa hapa Murang'a, si kila kiongozi anapimwa na ile kazi amefanya? Kuna mtu anapimiwa matusi, kuna mtu anapimiwa mambo ya ukabila, kuna mtu anapimiwa mambo ya chuki. Kila mtu apimiwe na ile kazi amefanya. Kama umejenga kanisa, kama umejenga barabara, umeunganisha stima, umepanga mambo ya kilimo, umesomesha watoto wetu, umepanga mambo ya afya, hapo kila mtu ndio atafanya nini? Atapimiwa na kazi yake. Na ndio hata wale wanashindana na sisi, mimi nimewaambia hakuna haja ya ugomvi, hakuna haja ya matusi, hakuna haja ya chuki, hakuna haja ya ukabila. Nyinyi leteni scorecard yenu, mimi nitaleta scorecard yangu, hawa wananchi wataamua. Si ni kweli? Yes. Yule amejenga barabara akuje na barabara ile amejenga, mimi nitakuja na ile nimefanya. Shule waamue ile, walete ile shule wamepanga, mimi nitakuja na yangu. That's how we are going to move the country forward.